Mimi kwa jina naitwa Peter Elifadhili Fue. Mimi ni mkulima wa zao la nkwasha na pia ni mfanyabiashara wa zao la nkwasha.
Mi kwa majina naitwa Jafeti Amanieli Mbike, ni mkazi wa eneo hili la Hedaru na pia ni mfanyabiashara wa zao hili la Fiwi na pia ni mkulima.
Naam. Mtazamaji atatamani sasa kusikia kutoka kwenu kwamba zao hili ni lipi, kwa sababu mtu anachanganyikiwa akiangalia anafikiri kama maharage ni zao gani na je linatumikaje?
Kwa zao la nkwasha ni jamii ya kunde, na matumizi ya zao la nkwasha hayana tofauti na mazao mengine kama maharage, choroko, mbaazi na kadhalika. Lakini kwenye matumizi katika mazingira yetu ya hapa Hedaru, watu wengi tulikuwa hatujihusishi kufanya matumizi ya fiwi kwa sababu hatujui matumizi ya fiwi,
Lakini mnalima.
lakini tunalima. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ya kwamba tunalima lakini hatujui matumizi ya zao hili la nkwasha.
Natambua mazao ya jamii ya nkwasha, mfano kunde, maharage, majani yake pia huwa yanatumika kama mboga. Vipi kwa zao hili la nkwasha?
Kwa zao la nkwasha kwa kweli majani yake huwezi kuyatumia kama mchicha, labda kama madokta sasa hivi wanavyotuelezea kwenye masomo ya effort yetu ya Tumaini Litokalo Juu, tunaweza tukapata msaada kama majani yake yanaweza kutumika kwenye mchicha au kwenye dawa fulani, kwa sababu ni jamii ya kunde, sio kwamba utakapokula majani utakufa. Hapana. Kwa hiyo kwenye uchunguzi unavyoendelea tunaweza tukapata majibu zaidi ya.
Naam, pengine sasa tuzungumze faida ambazo mnaziona nyie kama wakulima lakini wafanyabiashara wa hizi fiwi. Tukianza na kaka pale pembeni.
Faida zipo kwa sababu zao hili limesaidia jamii nyingi ya wakazi hasa wa Hedaru, kwa sababu ni zao ambalo kiukweli wenzetu wa Kenya kwa sababu wanalipenda sana. Basi kuna kipindi linapanda bei, unauza hata 300,000, 350,000. Kwa hiyo ndio faida tunazopata.
Hiyo 350,000 ni kwenye nini? Kwenye debe, kwenye gunia au?
Kwenye gunia ambalo lina wastani wa kilo 115.
Na pengine mna ujumbe gani kwa mtazamaji anayetutazama, mkulima kama nyie lakini pia mfanyabiashara kama nyie?
Labda nipende mimi tu kueleza tu ya kwamba ukitaka kufanikiwa kwenye zao la nkwasha, zao la nkwasha linataka uvumilivu kwanza ili upate mafanikio. Mafanikio hawezi kuja tu kwa haraka, kwa sababu zao lenyewe linapoanza, msimu unapoanza ili kufanya biashara unaweza ikaanza chini, bei ya chini kabisa, kwa sababu zao hili si rasmi kama mazao mengine tunavyofanya biashara zingine za mahindi, maharage na kadhalika. Zao hili tumesema linaenda sehemu moja, tena kwa kabila moja. Kwa hiyo ndio maana linakuwa na changamoto. Sasa ili mtu afanikiwe kutokana na zao la nkwasha, kwanza kwa wale ambao tunasema wamefanikiwa kwenye biashara hii. Biashara hii ni wale wanaonunua nkwasha na kuweka stoko. Sasa zao lile linapoadimika, basi unakuta linakuwa linapanda bei kwa sababu tayari kumekuwa na process ya hichi kitu kuwa na kwenye hali ya kuto kuonekana. Kwa hiyo ndipo unashangaa imefika bei ya 300,000, laki kwa gunia, 100,000, 200,000 na kitu.
Kwa gunia.
Lakini ikiwa imeshavunwa nyingi inaweza ikashuka hata zaidi ya 60,000 kwa gunia, mpaka bei ambazo zikachanganya wakulima, wafanyi biashara, mpaka saa zingine linakosa wateja kabisa.
Kwa gunia.
Kwa hiyo hii ni bahati tu, zao hili huwezi kulifanya kwa matarajio yako au kuliwekea malengo kwamba mwaka huu utaanza na bei kadhaa na litaishia na bei kadhaa. Kwa hiyo kila mwaka una changamoto yake.
Yaani kama mwenzangu alivyoeleza, kiukweli ni zao lenye changamoto. Kwa hiyo mimi ningetoa wito kwa sisi wakulima na wafanyabiashara, kama tunavyofundishwa kwenye hili somo la afya, basi tutumie hizi ngwasha kwa kula, kwa sababu kiukweli kama mwenzangu alivyoeleza, zao hili linaliwa na kabila moja la Wakikuyu wa Kenya. Kwa hiyo ina maana saa zingine hata mpaka utakapofungwa kwamba hakuna kupeleka zao hili Kenya, tutazitupa barabarani. Kwa hiyo ninatoa wito kwamba tunapofundishwa haya mafundisho basi tuyazingatie ili tule hili zao litusaidie kama wenzetu wa Kenya linavyowasaidia.
Siwe tu kwenye kuliuza. Jamani, mimi niwashukuru sana na tumepata mengi kutoka kwenu. Basi mimi niwatakie kazi njema, kilimo chema, lakini pia mambo ya biashara Mungu ayafungue yaende kwa uzuri.